Uwezo mkubwa wa kuchangia uchumi wa dunia, na wataalamu wamepiga mahesabu yao na wamekisia wanawake kama watatumika vizuri sana duniani wanaweza kuchangia hadi takriban dola trilioni 28 kwa mwaka. Kwa hiyo hiyo ni nguvu kazi kubwa. Baada ya miaka zaidi ya 20 tangu kutolewa kwa azimio la Beijing la kumkomboa mwanamke, bado serikali nyingi duniani zimeshindwa kutekeleza sera za kumuinua mwanamke kiuchumi. Kumekuwa na vikwazo vingi kwenye maeneo ya afya, elimu, mila kandamizi, upatikanaji wa mitaji, teknolojia inayoweza kuwarahisishia kazi zao, masoko, huduma za ugani, hifadhi ya jamii na unyanyasaji wa aina mbalimbali. Muda umefika sasa kufanyia kazi kikamilifu sera na sheria zinazotungwa na mipango tunayoweka kwa ajili ya kuinua hali ya uchumi, ya kuleta ustawi wa jamii na taifa kwa ujumla. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, serikali imeridhia na inatekeleza mikataba na maazimio ya kikanda na kimataifa, ikiwemo mkataba wa kutokomeza aina zote za ubaguzi kwa wanawake wa mwaka 1978, azimio la Beijing ambalo lilifikiwa mwaka 1995, mkataba wa kimataifa haki za mtoto wa 1989, malengo ya maendeleo endelevu ya 2030, ajenda ya maendeleo ya Afrika tuitakayo 2063 na mkataba wa haki na ustawi wa mtoto wa 1989. Mikataba yote hiyo na mikataba mingine imeridhiwa na kutekelezwa na serikali yetu ili kuleta ustawi kwa wanawake na watoto na kuweza kunyanyua hadhi ya uchumi wa taifa letu. Lakini pamoja na mikataba yote hiyo na utekelezaji ambao tumekuwa tukiufanya, serikali pia imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kutekeleza mipango hiyo na programu mbalimbali ili tuweze kufikia usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Lakini bado hatujafika pale ambapo tulitakiwa kufika. Nimefarijika kuona kuwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar zinafanya kazi nzuri ya uratibu na jitihada zinaendelea kufanyika kuhakikisha kuwa yale yote tuliyoahidi yanatekelezwa vyema. Naelewa kuwa wizara hizi mbili zimekuwa zinafanya kazi kwa karibu, ikiwa ni pamoja na maandalizi ya tukio hili. Sasa ndugu zangu, unaweza ukaona kwamba pamoja na jitihada zote tulizozifanya na mipango na sera zote tulizoweka, lakini bado hatujafika tulipotakiwa kufika. Sasa ili tuweze kufika tunapotakiwa kufika, ni lazima kuwe na usimamizi, uratibu, kutathmini na ufuatiliaji wa sera na utekelezaji wetu wa mipango. Wizara hizi mbili mkizitizama ni afya na. Maamuzi yangu ni kuitenga wizara itakayoshughulikia jinsia, maendeleo ya wanawake na mambo mengine kutoka kwenye kuchanganywa na Wizara ya Afya, kwa sababu tukiweka Wizara ya Afya na mambo mengine na hali tulio nayo sasa duniani, sekta ya afya peke yake inachukua sura kubwa ya wizara hii kuliko zile vipengee vingine vilivyobaki. Lakini kama tutatenga Vipengee vingine vilivyobaki na afya tukaisimamisha peke yake. Usimamizi wa sera, sheria na mambo mengine unaweza ukenda vizuri na ukapata msukumo unaohitajika. Kwa hiyo hayo ndiyo maamuzi yangu, na nitajaribu kumshawishi Rais wa Zanzibar naye afanye vivyo hivyo ili tuende vizuri. Ndugu zangu, swala la utekelezaji wa ahadi za nchi sio mpango mpya, kwa kuwa tuna mikakati, mipango, sera, sheria na programu za kufikia usawa wa jinsia na uwezeshaji wanawake. Sasa ili kuratibu ipasavyo, kusimamia na kutathmini kizazi chenye usawa, niliamua kuunda kamati ya ushauri ili iweze, yenye wajumbe 25 inayoongozwa na dada yetu Angela Kairuki kama mwenyekiti wa kamati, kama walivyotambulishwa hapa, ili waweke nguvu, wasimamie, wafuatilie na watathmini tunayoyafanya na kuishauri ipasavyo serikali tunaweza kwendaje ili tufikie kule tunakotakiwa kufika. Kamati hii ni ya kitaifa yenye wajumbe kutoka sekta mbalimbali kama walivyojulishwa. Kamati hii ni chombo muhimu cha kusimamia na kushauri namna bora kuhakikisha ahadi za kuinua haki za uchumi kwa jamii yetu hasa wanawake zinatekelezwa vyema na malengo yake yanafikiwa. Ninatarajia kuwa wataalamu hawa wabobezi waliofanya kamati hii watatoa ushauri utakaonisaidia na kuwezesha Tanzania kuwa kinara katika eneo hili la pili. Itakuwa aibu kama sisi tuliojitolea kuwa vinara tukashindwa kwenye utekelezaji wa haya na nchi nyingine ambazo hawakujitolea kuwa kinara, hasa nchi hizi zinazoendelea walioko kwenye ulingo sawa na sisi. Naomba mkanisaidie tuwe kweli kinara wa eneo hili. Ndugu washiriki, nimejulishwa kuwa ahadi za nchi katika programu ya miaka 5 hii ya kizazi chenye usawa. Hii ni programu ya mwaka ya 2021 hadi 26 ya utekelezaji wa ahadi hizo. Nimejulishwa kwamba ahadi hizo zinaandaliwa na zipo katika hatua ya mwisho kukamilishwa. Nimeelezwa kuwa maandalizi ya programu hii yalishirikisha wataalamu mbalimbali kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Naomba muelewe kuwa maeneo yaliyo katika mpango huu sio mageni. Maeneo haya ni yale ambayo sekta zote na wadau wanatekeleza kila siku, ikiwemo mipango, sera, sheria, programu na miradi inayotekelezwa kama vile kwa mfano utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa 2017-18 hadi 21-22.